Kukuharibu wewe ufe, yeye afanikiwe. Ni heri ukaokoka ukamtumainia Mungu aliye hai, sababu yeye akibariki anataka na ubariki na mwenzako abarikiwe. Kama una Yesu una kazi mpendwa, na kama unaye Yesu mshike kweli kweli kama tai. Yaani kama unavyopenda kuvaa viatu upendi kutembea pekua, mshike zaidi ya kuvaa viatu. Ni heri utembee pekua uwe umemshika Yesu. Nikwambie ukweli, hapa biashara imekufa. Amekuja mtu anasema na ile ndoa wamependana sana, wanafuatana kama kumbikumbi wale, ngoja tuwaharibie maisha. Mimi naenda kuuliza pale kwenye mtambo, akisema nini nifanye? Ni ile ile. Naenda kwenye mafiga yanayopikia pale nyumbani au kwenye mlango pale nyumbani kwao. Nafika naitupa pale, nasema hii ndoa ikasambaratika kuanzia leo. Wewe sio tena dawa. Wewe ni jini la nuksi la kuua hii ndoa. Siku zile walikuwa wanapendana, mmoja akisafiri anatamani hata arudi leo. Siku ile anatamani arudi, akifika tu vile akimuona anasikia ni moyo tu, moyo unapiga pa. Kwa nini amerudi? Nani kafanya? Nani kafanya? Adui kafanya. Adui ndio katengeneza. Sikufundishwa na baba na mama, bali shetani kwa kutii sauti ya yule mtemi mganga kienyeji. Kwa hiyo tunapotii maelekezo kutoka kwenye vinywa vya watu wale waganga wa kienyeji, tunapokea nguvu ya kupotea vile vile. Hapa nimeanza kupotea kidogo kidogo hapa. Hapa niliambiwa ni mganga, lakini sasa hizi nimeanza kutengeneza vitu vya kuharibu. Huyu ni mganga kweli? Kuharibu ndoa za watu, kuua biashara ya mtu, hii ni uganga huu. Nyewe mnasemaga mganga, labda mganga ni mtu tu wa kawaida kawaida. Mganga ni bonge la mchawi. Yaani kama una mganga ndugu yako muombee Mungu aokoke, ni bonge la mchawi. Nazungumza na mtu sahihi wakati huu muda mfupi sahihi. Mganga ni bonge la mchawi ambaye anahitaji kupata neema ya Kristo.
Amen. Jina la Yesu.
Maarifa yakaenda kupanda, yakaanza kuendelea, yakaanza kupanda maarifa. Mganga tumeshaachana naye, mtemi amebaki kwake, mimi nimebaki kwangu, naanza kufanya kazi. Maarifa yakaanza kupanda, naenda majalalani. Kufika majalalani natafuta nywele za vichaa, nywele za wazungu, tafuta tafuta kule majalalani, makopo mazuri kwa ajili ya kuweka dawa. Kwani unalijua dampo la Morogoro? Sikufika Morogoro, sema tu ngoja nikashuhudia dampo la Morogoro lilivyo. Ni kubwa, lipo hapa na huko, takataka zote linanuka. Lakini mimi saa hizo saa 6 mchana majira haya, wakati mwingine nipo kule natembea tembea tu, natafuta tafuta nywele za Wahindi, nywele za wazungu, pedi za wanawake, tafuta damu ya ezi, pedi zile natafuta. Nikuta ili halina naacha mpaka nione damu ndio nachukua. Sina kushuhudia. We tulia tu. Tutafika tu tunakwenda, utaelewa. Naenda kule naikota zile pedi, nakota nywele za wazungu, nywele za Wahindi. Za nini? Tayari ndani yangu kuna roho inayoniongoza kwamba hizi manywele ya wazungu na za Waarabu ndiyo kwamba Waarabu wamefanikiwa, wazungu wamefanikiwa. Kwa imani ya kishirikina tunaamini mfupa wa mzungu ama albino ama yule ambaye ni Mwarabu wameendelea, wana mafanikio. Tunapotumia vile vizimba tunaenda kuumua mzimu au majini ambayo tunaelekeza makafara ya kibiashara. Umeona eh? Baada ya ile roho kuja ndani yangu, naanza kutumikisha, naanza kutumika, naanza kutumika. Baada ya yule mzimu kufanyaje? Kuingia ndani. Watu wengi wanateseka pasipo kufahamu. Ndio maana inapaswa ushuhudie ushuhuda wako. Inawezekana ulikuwa unakojoa kitandani mpaka ukiwa na miaka karibia 19. Na ulipoombewa umeacha hiyo tabia, shuhudia kwamba nilikuwa na shida hii. Nasema hamna, ni aibu. Yesu amekushuhudia, alipigwa, alitemewa mate, ilikuwa aibu. Alidharauliwa, haikuwa aibu. Haikuwa aibu. Kwa nini imeandikwa? Kwa nini imeandikwa? Tutamshinda kwa damu ya mwana kondoo ya Yesu Kristo na kwa neno la ushuhuda wao. Lakini kwa watu gani? Wale walio tayari.
Amen.
Ushuhuda wa Kristo ambao hawakujali maisha yao kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya Injili. Leo akitokea hapa na bunduki, waje hapo aseme unaacha wokovu urudi kwenye uganga nikupige risasi, ama unaendelea na wokovu nikuue? Naambia piga mara moja hapa na dunia ishuhudie. Mtume Paulo atakuwa anaendelea kuchukua na dunia atashuhudia. Kwa ajili ya Kristo ataniua. Siwezi nikafa kwa ajili ya kitu kingine, kwa ajili ya Kristo atanipiga bunduki. Yesu ni zaidi ya vitu vyote. Uzima wa milele ni zaidi ya vitu vyote. Ni heri ukapitia mateso lakini ukarisi ufalme wa milele. Ni heri ukadharauliwa duniani lakini ukarisi uzima wa milele. Ni heri ukatembea pekua unamcha Mungu na ukaenda kwenye uzima wa milele kuliko kuingia kutenda mambo ya ajabu ukaaibika ukakosa uzima wa milele. Maarifa yakapanda, nachukua zile nywele na kuja. Anapokuja mtu anasema sasa nahitaji dawa ya biashara. Tunachukua zile nywele na changanya kwenye zile dawa za wazungu. Changanya kwenye dawa moja inaitwa msawala, mzungu pori, mti mmoja nyani hapandi. Hapandi. Nachukua ule mti, changanya nywele za mzungu. Kwanza kuuchimba tu kuna masharti makubwa. Naenda na asali mbichi na upaka ule mti. Baada ya kuupaka, naenda nachinja njiwa nyeupe, njiwa mweupe pale chini kama sadaka, na mchinja pale. Sema nimekuja hapa naomba Mungu na mizimu ya kwetu. Naomba dawa hapa. Mzungu pori. Baada ya kuchanganya ule mti, kila mti na mti wake. Ndio maana nilikuwa na madawa mengi kichwani ambayo kwa ufahamu wa kawaida huwezi kuyashika, 200 na kadhalika kwenda huko, yako hapa, ilikuwa hapa kichwani. Mamiti, sio kila mti tu unafanya dawa sehemu yoyote. Kila mti unafanya kazi kwa mahali pake. Kila mti una kazi yake na kila dawa ina mahali pake. Lakini wewe mshukuru Mungu kwamba amekupa neema. Mnaingia katika madhabahu, wote mnamuita Kristo. Kristo aliye Bwana atende jambo kwetu na anafanya kwa wakati mmoja. Tukiwa dunia nzima tunamuita Yesu, wala hasemi leo siitiki hapa nitaitika kule, anasema naitika pote. Hamuoni ni faida? Ni faida. Ni faida. Tunakuja tunakaa tunamuomba Mungu, ni faida. Tunaondoka, naenda natengeneza ile dawa. Baada ya kutengeneza ile dawa, anakuja mtu. Uganga ni utumwa. Na mtu akija kwangu ni mtumwa kweli kweli. Yaani utumwa wa kwanza ni pale anapokanyaga kwenye nyumba yangu. Pa, akija akiingia tu akitoka, nachukua ule unyayo. Naweka pale pembeni. Nikishaweka pembeni, kazi yake nitaieleza hapa baadaye, ngoja nimalize hapa. Naweka pale pembeni. Hapo sasa nakwenda. Baada ya kuchukua zile dawa nimetengeneza, nimechanganya asali, nimeweka kwenye kibuyu chake safi. Mtu anapokuja pale anasema anahitaji dawa ya biashara, namtengenezea ilizi. Ile ilizi lazima alete kuku mweupe. Watu wanasemaga kuku kwa mganga ni kula tu, lakini kuku kwa mganga si kula. Si kula. Kuku ina uwezo mkubwa wa kukuondoa maisha yako. Kwa mimi nilikuwa naweza kukuondoa maisha kwa kuku. Ule kuku yule kuku uliyomfuga nyumbani. Yale mayai aliyotaka kuku yale, akaachia vitoto visizaliwe mle ndani, visianguliwe na kutoa maisha. Kipindi hicho, sio leo. Leo ni wa machozi. Leo ninalia. Na ukiona machozi usishangae, nalia kwa sababu Mungu ameniokoa.
Amen.
Sikiliza. Naleta kuku mweupe na mchinja. Nachukua ule ulimi wa kuku, ule ulimi wa kuku, kwa na ulimi, na uchukua ule ulimi na usaga na ukausha na usaga, nachanganya kwenye kile kibuyu kama kizimba. Kisha maliza kuweka mle, kula kuku yako ni mtamu. Kuku ni mtamu kula. Lakini nini tunachokifanya katika manuizi ya zile dawa? Yaani tukisema kwa habari ya vitu, tukisema tutavikataa, tutakataa vyote, tutaviacha. Lakini vitu hivi vinatuhitaji sisi tuwe na akili. Mwana wa Mungu amekwisha funuliwa, naye ametupa akili ya kujua mbinu za shetani. Umeelewa? Hapa nachukua ule ulimi kishamaliza. Mtu amesema nahitaji niweze kujulikana sana. Waimbaji hao wanapenda kweli. Waimbaji hadi wa dini wapo. Wa dini, sijasema waliookoka, wa dini, hata kama dini lakini sio waliookoka. Kuna zile dini haziokoki. Ni hatari. Kaja baba mmoja, nahitaji kuonekana. Wanapokuja anasema nahitaji kuonekana, nachukua ile dawa. Tunaenda barabara moja yenye njia panda za hivi. Hapa njia panda iko hivi, hapa inanyoka. Nyoka. Yaani mtu akiwa kule anakuona hapa kwenye njia panda ya hivi. Baada ya kuchukua zile dawa nimetengeneza, Naenda kutafuta watoto wadogo ambaye hawajaenda ezi, wa kiume na wa kike, vidogo, havijui chochote. Tunachukua kimoja cha kiume, wakati amekaa pale njia panda, haijalishi majira. Tunachoamini wewe unahitaji kufanikiwa, na ukishakuja kwa mganga unahitaji kufanikiwa. Lakini watu wakija kanisani hawaamini kuna kufanikiwa, kuna habari ya kupata mabadiliko. Wakienda kwa mganga wanaamini kupita kanisani. I say ni hatari. Mganga ni mtu na mchungaji ni mtu. Ujiulizi kwa nini hawamwamini mchungaji kuliko mganga, hawamwamini mchungaji, wanamwamini mganga kuliko mchungaji. Yupo mtu razi kuacha kanisa aende kwa mganga kienyeji. Na kwa mganga ni mtu. Na anafika kule anapewa vitu vya ambush kweli kweli, ambush za uhakika. Kwa sababu tuna siku zinaendelea na hata leo utasikia ambush za kule. Haijalishi wewe bibi, haijalishi wewe mama yangu mzazi au bibi yangu. Ukifika kwangu mganga na miaka 10, wewe una miaka 30, vua nguo hapo, baki uchi ulivyozaliwa. Lakini Yesu ametupa akili. Hata kuvaa ametupa akili. Hata kutembea ametupa akili. Akili. Lakini leo tunawaambia watu okokeni, hawataki. Hawataki. Baada ya kuchukua hii dawa, vile kitoto kimoja cha kiume kinasema, tunasema hivi dua za pale. Sikiliza, unajifunza kuomba, omba sana, hata kule kuna maombi. Anasema hivi, mtoto wa kiume anaanza hapa mashariki, alianza wa kiume, anaanza hapa. Alianza mwanaume. Haya, kanamchanja hapa chale mbili. Kakimaliza kanakuja kakike. Alifuata wa kike. Kanakuja kanamchanja hapa cha cha cha. Nyuma. Yeye ameangalia kule. Akimaliza pale nakapa dawa kale ka kiume, nakamwambia haya mpake, anampaka hapa. Cha. Haya anamaliza. Nakamwambia haya na wewe wa nyuma mpake, anampaka hapa. Naambia haya shuka tena, toa ulimi. Akachanja ulimi. Chanja kwenye ulimi. Cha. Haya wa kiume tena anaanza anapaka. Anakuja tena wa kike anapaka. Anasema, afu dua zinafuata zinasema hivi. Dua ni maneno ya mwendea Mungu au shetani. Nasema hivi. Wewe sio tena dawa ya kawaida. Wewe ni jini la mvuto. Huyu fulani, ile dawa imechanganywa hadi mafuta ya kwenye mkia wa kondoo. Kondoo si unamjua tabia yake, akikaa hivi ni hivi. Barabara imenyooka, ina maana mtu akitokea kule anamuona. Anasema hivi, mahali popote atakapoenda huyu fulani akubaliwe. Iwe ofisini akubaliwe. Popote atakapoenda kuomba chochote akubaliwe. Anapofika kule yule jamaa anapoenda kutumia jambo lolote, haiza anaenda kwa mtu kumkopa hela. Mtu huyu anaweza kwenda hadi benki kukopa hela bila kutaka. Anasema nitaenda kukukopea tu. Baada ya kukopa zile pesa akizileta, siku inafika, siku itakapofika ya kurudisha ile hela, jamaa arudishi. Anaogopa anakwenda kumdai. Nini? Anaogopa utisho ulioko ndani ya ule jamaa. Mapepo. Anamuogopa huyu jamaa. Yaani akifika ofisi yoyote akisema neno lolote linakubalika. Kwa nini? Ana mapepo. Roho amepata roho inayotenda kazi. Je, tukiwa na Roho Mtakatifu hawezi kutenda kazi ndani yetu kutuongoza mema? Atatuongoza kufika kwenye mema yetu. Unaweza kuwa unang'ang'ania kufanya kazi hii, kumbe kazi yako ni hii huku. Roho Mtakatifu anasema wewe fanya hii, wewe uko tu umeng'ang'ania. Umeng'ang'ania na sambusa au mandazi, kumbe kazi yako ni wewe ni kuuza chips. Pale hiyo inaenda hivyo. Huyu dawa maarifa yanapanda. Mtu anasema nataka sasa mvuto. Wanawake wanapenda sana kwamba kuwafanya wanaume wawe wanawakubali sana kuwasikiliza. Wamama, muombe wamama wenzenu sana wapate kuacha hizo tabia za kwenda kwa waganga. 100% kwa waganga ni wamama. 100 kama ilivyo makanisani, ni hivyo hivyo kwenye nyumba za waganga, asilimia kubwa ni wamama. Wamama wanapata shida, lakini katika maombi tukiomba na kuwaombea wamama wenzetu kule nje watafunguliwa. Amena. Shida, mama anapokuja kwa mganga, anapokuja kwangu kipindi hicho anasema nahitaji mume wangu nitakachomwambia asikie. Sasa changamoto inayotokea kule, mimi kazi ni kutaka pesa. Mimi kazi yangu pesa. Pesa. Namwambia kalete njugumawe mbili nyeusi. Njugumawe mbili nyeusi mnazijua, njugumawe mnazijua, zinalimwa na ni nzuri kwa afya, ni chakula kizuri. Namwambia leta mbili. Kisha leta mbili nyeusi. Wewe ukitaka kujua hizo mbili nyeusi zina gharama, nenda sokoni leo kaziulizie. Mbili nyeusi, mwambie nataka njugumawe mbili nyeusi.
Watakushangaza, wewe mchungaji unataka njugu mbili nyeusi? Au wewe mtumishi wewe umeokoka unataka njugu mbili nyeusi za nini? Wanajua kabisa zinachofanya wale watu wa masokoni. Zikishakuja namwambia zimeze kama panado leo, anazimeza kama leo saizi. Anakula msosi wake, kesho namwambia ukienda chooni wewe usinye katika tundu la choo, kunya pembeni ya choo. Akishakunya pale pembeni namwambia chukua kitambaa chako, tafuta kijiti, tafute nini. Wokovu ni raha. Ukiwa na Yesu ni raha. Ukiokoka ni raha. Kwa shetani kuna mateso. Niliteseka eti, bado sijakwambia. Hey, bado sijakwambia, zimebaki siku tatu huko mbele za kukuambia uelewe. Utaelewa tu. Kuna mateso. Anapokuja yule jamaa amezitoa mle, ameshazifuta vizuri, anazileta. Jana alizinya, alizibeba tumboni, amezinya, amezifuta, amezileta. Anakuta nimemwandalia karatasi na dua pale, nimetenga pale mafiga. Hapa sasa ndio haijalishi kama ni nani wala nani. Hapo ndio alikuja mama mmoja hakimu na akili zake, alisoma shuleni. Hakimu aliyosoma shuleni, mtoto wake naye ana akili za kufanya kazi katika taifa la Tanzania, lakini sasa wamekuja kwa mganga na wanataka wapate mpenyo, wakamate lijibaba walipate, wapige hela zake vizuri. Akasema subiria, dawa ndio hii. Alipozileta nimemwandikia dua hapa. Masharti ni haya, nikishaingia pale kwenye nyumba yangu. Kazi hizi ni za giza, zinafanywa uchi. Hii lazima uwe uchi. Umeshaweka mafiga, fua nguo. Si umekuja kwa mganga? Umekuja kwa mganga, unahitaji mafanikio. Ambia twende kanisani. Kanisani hauvuliwi hata viatu hata nguo. Unaambiwa tu kwamba Yesu ni Bwana. Unaombewa bila hata changamoto yoyote. Lakini huku kuna masharti. Ashakuja pale ameziweka karatasi hii hapa, amevua nguo. Haya, jana nilikubeba tumboni fulani na kukaanga leo. Tumeweka nini? Jongoo aliyojikunja hivi. Hatujui alikufa lini. Ndio kizimba tunaweka mle. La matapori ni majani yanayokamata paka kwenye nyama hivi. Yanashika kweli kweli. Tunaweka mle. Tunataka kutengeneza dawa ya kumuinamisha mtu. Baada ya kukaanga zile zinaanza kupasuka pa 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 pa. Sema jana nilikubeba tumboni fulani, leo ninapasua ufahamu wako. Upasuke tena ulegee kabisa. Chochote nitakachokuambia usikie. Tunaambiwa tuombe, shetani atatukimbia, atuombe. Sisi tukilala jioni tunalala tu kama mfu. Tukila chakula hatuombei, tunakula tu. Kula. Kuna mtu leo ametoka nyumbani hata chakula hajaombea, kula tu. Kwa sababu ni juisi kula, sababu ni maji kunywa. Yaombea hata hayo maji uyatengeneza wewe. Umenunua huko vyakula, ombea, ulipika wewe. Vitakase, viombee. Hapa dawa imeiva, anaisaga. Jana nilikubeba tumboni, nimekusaga, nimekukaanga, leo nakusaga. Ulainike tiki tiki, ulainike chochote nitakachokuambia usikie. Anasaga. Baada ya kumaliza kusaga, halafu anafanya hivi. Namwambia kalete mafuta ya korie, yale ya kupikia. Kama ni alizeti yule anapenda mume wako, leta hapa. Leta hapa. Ni mke wako anayapenda, leta hapa. Ukishaleta tunaweka kwenye chungu. Baada ya kwenye chungu tunakoroga vizuri, anachanganyika vizuri. Yule mtu asikuwa uchi, tunaleta kasufuria kake tunatega hapa hapa. Baada ya kukaweka hapa, jana nilikubeba tumboni fulani, leo ninakubeba mgongoni. Chochote nitakachokuambia unisikie. Anachukua ile mafuta, baada ya chombo kiko pale chini, anamimina kwenye mgongo hapa. Yanakuja kwenye hiki chombo cha chini. Baada ya kuja kwenye chombo cha chini, tunachukua tunaweka kwenye chupa safi. Nasema hivi, wewe sio mafuta tena. Wewe sio mafuta tena. Wewe ni jini la kumuinamisha fulani. Chochote atakachoambiwa asikie. Namwambia nenda kanunue nyama nzuri, nyanya nzuri, kampikie rosti nzuri, aje ale. Usile wewe, mpikie, weka hapo, akija ale. Mwenye ana Yesu unakula tu. Siku zile kulikuwa na hata kuna mashauri yani mnapeana, bwana mimi nitafanya moja mbili tatu. Mama alikuwa akienda sehemu lazima aseme baba, naomba niende sehemu fulani. Sasa hivi anasema baba, mimi naenda sehemu fulani. Nenda tu mke wangu, nenda tu, nenda tu. Shakamatwa, zezeta. Lakini Kwa waliomwamini Kristo hakuna lazima upendo huu kuingizwa kwa majini, na Roho Mtakatifu anayeshughulika ndani yetu, anaongea ndani yetu. Unaweza ukasema leo nafua, leo ninapika, mke wangu tulia. Roho Mtakatifu. Ukikataa Yesu utafanya kwa lazima. Utashangaa mama anaenda Arusha leo, atakuja hata na mume bandia, atakuja naye hapo nyumbani, huyu ni kaka, sawa tu, sawa tu. Kumbe hawala limeletwa nyumbani. Nini? Majini alishakuinamisha, alishafunga kufahamu. Ndio maana inakupasa kusimama katika wokovu na kuambia wengine habari njema kwamba iko huko nje, wako mbwa, wako mbwa na wale wajikatao wako huko. Hii kwa njia hii ni bosi kazini. Bosi kabinti kamependa kazini kule, kanasema bosi ananizinguaga. Kakipata hii, kakienda kakiweka kwenye juisi au pipi, leo kakisema ni surprise, umesurpriseiwa kweli. Unapoenda kula tu umekula jini. Bosi alikuwa na mamlaka kazini. We nisikilize, kwa nini umechelewa kazini? Anatii. Bosi nisamehe, ilikuwa hivi nini? Sasa hivi kanakuja kazini kanapotaka. Ah, hamna shida, kaa tu. Safi tu. Aka bosi alikuwa na mke wake, haka kanamuingia bosi mpaka ufahamu bosi kanauchukua, bosi anahamia huko. Anahamisha mtaji, anahamisha upendo, anahamishia huko kwenye nyumba ndogo hii ambaye amevutwa kwa majini. Hakunifundisha Mungu, shetani, kwa kumwamini neno kutoka kwa mganga. Ipo nguvu ya ukombozi katika kusikia, katika kufahamu, kutii, kufuata maelekezo, kuamini. Ipo nguvu ya kupotea unaposikia kwenye maneno ya vyanzo vya waganga kienyeji, watemi, mababu wa mila. Ipo nguvu ya kupotea. Baba yangu mzazi alikuwa anatambika mizimu, alirithishwa na baba yake mzazi. Siku moja tukaenda kwenye matanga ya mama yangu. Tulipofika kwenye yale matanga, kulikuwa na nyumba imejengwa. Baba akanikabidhisha kichwa cha mbuzi na wazee wengine, nikiwa nimesimama mlangoni hivi ili nipate kuwa urithi wa pale. Ile kichwa cha mbuzi kimesokotoa kwenye ngozi, alafu nikaambiwa hii ngozi nitaingia nayo nikiwa nimebeba naenda kinyume nyume, alafu nikifika niweke kwenye kona ya nyumba. Nakabidhiwa ule mji. Ili tamko lina nguvu, lina sadaka ya kafara ya mbuzi na damu ilimwagika, na nimerudi kinyume nyume. Watu wengi wameingizwa kwenye maagano kwa kutamkiwa. Watu wengi wameingizwa kwenye maagano wakashikishwa na vitu. Wengine wameshikishwa mambo katika kutamkiwa na damu zilifungwa. Wengine ni mavazi yalifungwa katika maagano ya kuwekwa kwenye mizimu ya kwao. Wengine bado wanatembea katika maagano na maagano yao bado yanazungumza, yanatesa. Wengine wanatembea kwenye maagano ya magonjwa. Wengine wanatembea kwenye maagano ya mateso waliofanya ushirikina hata wengine wenyewe. Yanaendelea kuwatesa. Hapa bosi anaacha nyumba. Maarifa yakapanda. Huo ni mvuto nimekwambia zaidi ya mara ya pili. Mara ya tatu. Mvuto ambao alitengeneza mara ya tatu. Mbaya tena zaidi, kutumia damu ya ezi. Huo ni damu ya ezi, Biblia inataja ni kitu kibaya sana. Na inatumia mfano kwa habari ya dhambi. Mbaya sana. Lakini ufalme wa giza ni kizimba ambacho kinatumika kwa kufanya kazi ya giza. Watu wengi wameteswa katika kufungwa maisha yao kupitia vitu mbalimbali kama hivi. Unaenda tu unatumia ezi, unatupa tu kule, tupa tu kule, tupa tu kule. Unapochukua kitambaa hiki, ni uwezekano mkubwa kufunga maisha yako, kufunga uzazi wako, kufunga tumbo lako, kufunga ezi yako. Watu wengine hawaendi ezi zaidi ya miezi au miaka, sababu amefungwa, amepoteza vitu kwa namna hii vilifungwa. Sikiliza, nachukua, naenda chukua mafuta yale ambayo umepaka kwenye nywele mazuri yale mepesi yale yasiyoganda, nachukua ile damu ya ezi nadumbukiza pale, nachukua damu kutoka kwenye msawala nadumbukiza pale, natikisa, nailaza jalalani siku ya kwanza. Siku ya pili naichukua, nasema wewe sio tena